Hivi ndivyo namna ambavyo Young Africans imewasili katika mji wa Singida tayari kujipambania ama kupambana dhidi ya Singida Big Stars, moja kati ya mechi ambayo of course inasemekana itakuwa ni mechi ya kitofauti kwelikweli kutokana na ubora ambao wako nao hivi sasa Singida Big Stars, na ifahamike kwamba tunavyozungumzia Singida Big Stars tunazungumza moja kati ya vilabu ambavyo of course vina uwekezaji mkubwa na ni klabu ambayo of course ina wachezaji wengi wazuri na benchi la ufundi ambalo liko very organized. Lakini speaking about Young Africans, Young Africans imejipata kwelikweli kwa maana ya kwamba inaonyesha spirit ndani ya uwanja, passion, lakini pia namna ambavyo wanacheza unaona kabisa ni timu ambayo inahitaji kitu inahitaji mafanikio makubwa ndani ya misimu hii ambayo wako bora kwelikweli. Naam, na hii ni Young Africans ikiwa katika ndege iliyo nashuka hapa. Bakari Nondo Mwamnyeto tunamuona na kocha wa viungo wa Young Africans tunamuona anateremka pamoja na viongozi wengine ambao wako katika benchi la ufundi, na huyu ni kocha msaidizi wa Young Africans raia kutoka pale Senegal, na wachezaji wengine wengi wakiwa wametua katika uwanja wa ndege wa hapa Singida. Lengo kubwa manake ni kuja ku perform, lengo kubwa ni kuikabili Singida Big Stars, na of course ni very amazing na inavutia kweli kweli kuona timu ina consistency ya matokeo mazuri, timu inafanya vizuri, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaleta shida kwa misimu ambayo of course takriban misimu minne kwa Young Africans ni pamoja na ukosekanaji wa vikombe ndani ya klabu hiyo. Walikuwa na ukata kweli kweli, walikuwa wanapitia wakati mgumu kutokana na performance mbovu, lakini pia makombe yalikuwa ni haba ndani ya kikosi cha Yanga, lakini this time around unaona ni timu ambayo of course inahitaji kitu fulani, na moja kati ya vitu ambavyo wanavihitaji ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya FA ili kuweza kutoa mataji ya mawili makubwa ambayo yamebakia. Na hawa ni wachezaji wa Young Africans, na muona pia Stephane Aziz Ki akiwa hapa na of course huyu ni Djigui Diarra, mchezaji wa Young Africans, golikipa namba moja wa Young Africans, akiwa anapiga story na moja kati ya photographer wa Young Africans, na of course wachezaji wengine ambao naweza nikawaona hapa hivi.